Mezani Morning Jam. Naam, karibu sana leo kunako mada mezani Morning Jam, msikilizaji, mambo ni safi kweli kweli. Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Dodoma, Mwanza, Bukoba, Mbeya, Morogoro, Iringa, Mtwara, Tanzania. Hapa katika mada mezani hakuna masuala ya uklabu, hakuna masuala ya nini, ni mambo mtambuka. Tumeshaachana hayo mambo wakati tunadondoa zile za michezo na burudani muda mrefu kidogo, eh?
Ya michezo na burudani. Mm.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa bwana ni lishe kamili na leo hii tunazungumzia katika hii idara ya uhamiaji. Tunajua mambo mengi sana ambayo watu wanataka wafahamu, na hii mada kwa sababu ni mtambuka, tutakuwa tunashirikisha moja kwa moja msikilizaji mara kwa mara ili tuweze kupata maoni yako, maswali yako, lakini pia yale ambayo unataka kuchangia pamoja nasi. Naam, Mwanamisi Kajabe, kuna changamoto nyingi sana hususani hii changamoto ya wahamiaji haramu. Na juzi kati hapa tulikuwa tunashangaa ukasema hivi licha ya kutoa elimu na licha ya kutolewa elimu mara kwa mara, lakini bado kuna baadhi ya Watanzania ambao wanawahifadhi hawa wahamiaji haramu.
Mm.
Bado unaona matukio yapo na bado kuna wengine wanawasafirisha.
Yeah, yani hawana uoga kabisa.
Licha ya elimu kutolewa.
Lakini yeah, hivi karibuni tumeshuhudia ukamatwaji wa wahamiaji haramu ambao wamekuwa wakisafirishwa kwa njia ambazo si halali.
Naam.
Na kwetu hapa Tanzania imekuwa kama ni njia tu. Ya, kama ni njia tu ambayo imekuwa ikitumika. Hilo pia tutalifahamu vizuri kupitia
Tunafahamu vizuri.
mgeni wetu ambaye tunaye siku ya leo, lakini pia tunakushirikisha msikilizaji kwa ajili ya kuweza pia kushirikiana sisi. Kama una chochote ambacho ungependa kumuuliza mgeni wetu utatuandikia pia. Lakini tukianza moja kwa moja katika hili ambalo leo tunalizungumza ambalo liko mezani kwa siku hii ya leo, labda kwanza ungetukumbusha kile ambacho
Naam. Tunakizungumzia leo hii tunazungumzia kuwepo kwa mbinu mpya inayotumiwa na wahamiaji haramu. Wao wenyewe sasa hivi wamejiongeza, kuna mbinu mpya sasa, wananyoa vipara na kuvaa kama jamii ya wafugaji katika maeneo mbalimbali, jambo linaloleta ugumu kufahamika kwa urahisi. Sasa tunaangalia jitihada ambazo zinachukuliwa sasa kukabiliana na changamoto hii, lakini pia ile elimu ya sisi kuwatambua sasa, kutambua kwamba huyu anaweza kawa sio Mtanzania, huyu Mtanzania, kwa sababu tunaanzia ngazi za jamii huku, kwa sababu ndio watu ambao tunakutana nao, na baada hapo ndo tunahamasika kwenda kutoa taarifa kwa vyombo husika hilo. Lakini pia tutaangalia hili la watu kukana uraia. Nafikiri tulianze la watu kukana uraia, eh?
Uraia. Kukana.
Kukana, unajua uraia
Yaani kwamba mimi ni raia wa nchi nyingine, lakini ni tayari na jamaa yangu huku Tanzania, ananipokea, ananihifadhi na nafanya kile ambacho nataka kukifanya kwa uhuru kabisa.
naam. Naam.
Lakini tumekuwa tukiona kuna mtu anaweza huyu mbona lugha kama vile haieleweki vizuri, ila ukimfuata na kumuuliza labda anakata kata kata, anasema mimi ni Tanzania kabisa yani. Labda hilo liko vipi kwa upande wenu?
Karibu sana Mrakibu Ali Mtanda, msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji.
Asante sana na shukuru kwa swali zuri. Labda tu kama sijaingia katika dhana mzima ya mtu kuweza kukana uraia, labda nieleze tu japo kwa kifupi sana dhana hii ya uraia na tunawezaje kumtambua raia wa Tanzania kidogo tu kwa kifupi kabla siweza kuingia hapo. Kwa hiyo tunapozungumza swala la uraia kwa tafsiri rahisi au kwa lugha nyepesi, uraia una maana, tukiwa na maana kwamba ni uhusiano uliopo kati ya mtu pamoja na nchi fulani. Na uhusiano huu sharti uwe wa kisheria. Upo wa kisheria kwa sababu upo mkataba maalum kati ya mtu na ile nchi. Na mkataba huu unafungwa katika dhana nzima kuna haki na wajibu, kwamba kuna haki za raia huyu ambazo zinatolewa kwa mujibu wa katiba ya nchi husika, lakini kuna wajibu wa raia huyu kwa nchi yake. Sasa huo uhusiano uliopo baina ya mtu na nchi, hapo sasa ndio dhana mzima ya uraia uko hapo. Lakini niseme tu, nisisitize kwamba swala la uraia ni nyeti na ni muhimu sana kwa taifa lolote, kwa sababu tunaambiwa kwamba hakuna taifa linaloweza kujiita au linaloweza kukamilika bila kuwa na raia wake. Na ndio maana liwe kubwa au dogo. Na ndio maana sisi kama Watanzania tunajitambua, kwa sababu huyu ndio utambulisho pekee Unaoweza kuweza kuwatambulisha watu, tukiachana na utambulisho mwingine labda kama wa dini, wa makabila na nini, lakini utaifa au uraia ndio unaweza kuweza kuwaunganisha watu na kuweza kuwaleta pamoja, ukilinganisha na utambulisho mwingine kama wa dini na makabila kama nilivyoweza kueleza. Kwa hiyo swala la kutambua kama nani ni raia nani si raia katika nchi ni swala la umuhimu sana. Sasa kwa tukija hapa nyumbani, uraia huu upo kwa mujibu wa sheria kama nilivyoweza kusema. Na sheria tunayotumia sana ni sheria hii ya uraia sura ya 357, imefanyiwa marejeo mwaka 2002, ambayo inatambua kama aina tatu hivi za uraia. Uraia wa kwanza ni huu ambao tunasema ni uraia wa kuzaliwa. Lakini kuna uraia ule wa kurithi na uraia mwingine ambao ni wa tajinisi au ule wa kuombwa. Sasa nikija katika uraia huu wa kwanza kabisa ule wa msingi ambao ni wa kuzaliwa, kuna namna ambapo mtu anaweza kuja kupata, inategemea kati ya nchi na nchi. Hapa tu kuna misingi miwili kwamba namna gani mtu anaweza kuja kupata huu uraia wa kuzaliwa. Wa kwanza ni ule ambapo nasema kwamba kuna uhusiano wa kidamu au kwa kitaalamu wanasema kwamba ni jus sanguinis. Kwamba haitoshi tu mtu kuzaliwa katika nchi fulani, ili aweze kuwa raia wa ile nchi ni lazima awe na uhusiano wa kidamu na mtu ambaye amezaliwa pale, nikizungumza kama wazazi na saba. Kwa hiyo na falsafa hii ndio tunaweza kuitumia hapa nyumbani kwamba wewe utahesabika kama ni raia wa Tanzania iwapo umezaliwa hapa nchini, na wakati wa kuzaliwa kwako basi wazazi wako wote wawili au mmojawapo atakuwa ni raia wa Tanzania. Lakini ziko nchi ambazo vile vile zinatambua kwamba hii falsafa ya pili kwamba haki ya ardhi, jus soli, kwamba kuzaliwa tu katika ardhi ya nchi fulani basi inatosha mtu kuwa raia wa ile nchi. Kwa mfano mzuri tu kwamba nchi ya Marekani labda kama na Canada, kwamba hii haijalishi kwamba umezaliwa tu pale Marekani, bila kujali asili ya wazazi wako, basi wewe unahesabika kuwa ni raia wa nchi ile. Lakini kwa hapa kwetu Tanzania kwamba uraia wako unategemea sana na nasaba, damu, kwamba umezaliwa nchini, lakini wakati wa kuzaliwa kwako basi wazazi wote wawili au mmoja awe ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo hapo ndipo tunaweza kuweza kumtambua huyu mtu uraia wa Tanzania. Wa kurithi mara nyingi ni yule ambaye amezaliwa nje ya nchi, lakini kwa mzazi mmoja au wote wawili wakiwa ni raia wa Tanzania, huyu atakuwa ni raia wa Tanzania kwa kurithi, lakini ni raia wa ile nchi kwa kuzaliwa. Na hapa ndipo sasa ile dhana ya kuwa na uraia wa nchi mbili unakuja, kwamba labda kwa mtu aliyezaliwa nje ya nchi anahesabika kama ni raia wa Tanzania wa ile nchi ambako alikozaliwa, lakini ni raia wa Tanzania kwa kurithi kutokana na wazazi wake kuwa ni raia wa Tanzania. Sheria yetu iko wazi kwamba ukifika miaka 18 basi uchague kama utakubaki kwa Mtanzania au utaendelea kuwa na uraia wa hiyo nchi nyingine.
Sawa sawa, hili limeeleweka vizuri sana, tumeweza kuelewa. Karibu sana Mwanamisi, ulikuwa na swali.
Sawa. Nataka nifahamu sasa, umezungumzia vizuri swala zima la uraia. Umetuelezea kuna uraia wa kurithi na vitu kama hivyo. Kwa mfano mimi si raia wa Tanzania, ila nataka kuja kuishi Tanzania mwenyewe kwa mapenzi yangu. Ni taratibu zipi ambazo natakiwa nizifuate ili basi mwisho wa siku nisije nikaonekana kama huyu amekuja alafu anaishi pasipo kutambulika?
Asante, ni swali zuri. Sasa hapa kuna namna mbili. Kuna mgeni mkazi, raia wa nchi nyingine ambaye anakuja Tanzania aweze kuishi hapa, labda kuweza kufanya kazi na shughuli zake nyingine. Hapa sasa tunaweza tukamzungumza kwamba huyu sasa ni mgeni mkazi ambaye anatakiwa kuishi hapa kwa mujibu sasa wa sheria. Huyu ndio kuna vile vibali ambavyo anatakiwa kuwa navyo, kwamba atakuja kuingia, lakini baadaye tena ataomba kile kibali ambacho kinamruhusu yeye kuweza kuishi na kufanya kazi hapa nchini. Lakini niliacha nani moja katika ile aina tatu zile za uraia, kwamba kuna uraia huu wa tajinisi, naturalization. Huu unasema ni uraia ule ambao unaombwa mgeni mkazi, mtu yoyote ambaye ametoka katika ile nchi nyingine akiwa ni raia wa nchi nyingine, akifika hapa akikaa kwa miaka 10 kihalali kwa kibali hichi ambacho nimekieleza, basi anaweza sasa kuweza kuwasilisha maombi yake kwa mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, na kama atakuwa amekidhi vile vigezo vingine ambavyo kwa mujibu wa sheria hii hapa ya uraia, basi mheshimiwa waziri anaweza akampatia uraia yule mtu.
Kwa hiyo lazima kwanza ukija uombe kibali cha kwamba nimekuja kufanya kazi.
No.
Wakati huo nyinyi mnamtazama kwa muda wa miaka 10 kwamba anakidhi.
10. Vigezo na masharti vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Na ziko taratibu zake za namna kuweza kuomba hapa huo uraia, kwamba tayari ameshaweza kukidhi, lakini atawasilisha maombi yake na atajadiliwa kutoka katika ngazi ya kata kule anakoishi. Watu wa pale, labda kama kamati ya ulinzi na usalama ya kata itamjadili kuona kama huyu ana tabia njema na ana ushirikiano mzuri pamoja na sifa nyingine, na watakwenda katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, kwa kamishna. Ombi lake litakuja katika ofisi ya kamishna jenerali na litafikishwa kwa mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Na endapo kama mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani ataridhia kwamba huyu mtu aweze kupewa uraia, sasa atalazimika sasa huyu mtu kwenda sasa kuukana uraia wa nchi yake kule anakotokea, kwa sababu Tanzania haitambui kuwa na uraia wa nchi mbili, hasa hususan kwa watu ambao ni watu wazima wenye umri wa miaka 18 kwenda mbele.
Kwa hiyo ni kwamba ni lazima arudi kwenye nchi yake
Ya anachokifanya kwamba baada ya kupewa ile barua kwamba sasa umekubaliwa kuwa raia wa Tanzania, atakwenda sasa kuweza kuukana uraia wa nchi yake na kuleta uthibitisho kwamba si raia wa ile nchi tena.
kuukana uraia.
Kwa hiyo atakapofika hapa ndipo anaweza kukamilisha zile taratibu nyingine zilizobakia.
Lakini hili linafahamika kwa ngazi ya jamii kwa sababu kuna vitu vingine kama vinakuwa ni vigeni hivi, yani kulifahamu hilo. Na vipi ambavyo mnafanya sasa Watanzania waweze kuelewa kwamba kuna haki ya kufanya hivi, kuna haki ya kufanya hivi, ili tusije tukajikuta sasa tunaingia kwenye changamoto, matatizo mbalimbali.
Hatua tunazochukua ni pamoja na kuelimisha umma na kutoa elimu hizi. Tunapita katika vyombo vya habari mbalimbali, lakini tuna makongamano mbalimbali, kuna maonyesho mbalimbali na kuweza kuwaelimisha watu juu ya uraia huu, hasa huu uraia wa tatu ambao mtu anauomba, kwa sababu uraia wa kuzaliwa na wa kurithi huu hauombi. Huu ni automatic tu kwamba kwa sababu wewe umezaliwa na mzazi ambaye ni Mtanzania, basi wewe unahesabika kama ni raia wa Tanzania, aidha kwa kuzaliwa au kwa kurithi. Lakini huu wa tatu ni pale unapokuwepo lazima ulete maombi maalum. Lakini vile vile katika swala la kuweza kuukana uraia, pamoja kwamba nimezungumzia grupu moja, kundi la watu ambao ni wageni walioishi nchini na kuweza kupatiwa uraia wa Tanzania, lakini wako vile vile Watanzania ambao wamepata uraia wa nchi nyingine. Sheria yetu vile vile inasema kwamba huwezi kuwa na uraia wa nchi mbili. Kwa hiyo wanalazimika na wao vile vile kuweza kuukana sasa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo na wao vile vile wanakuja hapa kuweza kuwa na uraia wa Tanzania pale wanapopata uraia wa nchi nyingine.
Sawa.
Okay, tumeelewa hilo, kukana uraia.
Yeah. Tunafahamu watu kuja kuishi nchini kwetu kinyume cha utaratibu ni kosa kubwa. Tena kama Mtanzania atashiriki labda kumhifadhi pia. Lakini sasa nataka nifahamu wananchi hapa kwetu Tanzania wana uelewa wa kutosha wa kuja kuripoti watu ambao ni wageni, yani kwamba kuja kuripoti, mwamko ukoje kwa upande wenu? Zile ripoti ambazo mnazipokea zipo kwa asilimia ngapi, ili basi tujue kama wananchi wana mwamko kuja kuwaripoti ama bado endelea kuwahifadhi yani.
Niseme tu ukweli kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni wananchi wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Baada ya elimu kuweza kufika maeneo mbalimbali, wananchi wamekuweza, tunashirikiana nao bega kwa bega, isipokuwa kuna baadhi ya Watanzania wenzetu ambao niseme tu labda kwa kukosa ule uzalendo wamekuwa kidogo wakijihusisha na vitendo vya kuweza kuwahifadhi kama ulivyokuwa umesema na kuweza kuwasafirisha. Nadhani kupitia vyombo vya habari mmeweza kusikia na kuona kwamba kuna baadhi ya watu wameweza kudiriki hata kuweza kuwasafirisha wahamiaji haramu kutumia malori, wanabadilisha mbinu mbalimbali. Tumezungumza hapa swala la kuweza watu kunyolewa nywele zao, lakini hao utakuta kwamba ni Watanzania wenzetu ambao ndio wanashiriki katika vitendo hivi kwa lengo tu la kuweza kukwepa labda mule mkono wa serikali wasiweze kubainika kirahisi hawa watu. Kwa hiyo ni biashara ambayo inafanyika, ina changamoto nyingi, lakini kama serikali inaipanga kupitia idara ya uhamiaji kuweza kufanya kazi sasa pamoja na wananchi wale waaminifu na kuweza, na ndio maana imeweza kuwa rahisi kuweza kuwabaini. Kwa hiyo hata kama wanakuwa hawa wananchi wachache wanafanya hivyo vitendo vya kuweza kuwahifadhi hawa watu, wengine kuwaweka katika malori na kuweza kutumia mbinu mbalimbali, lakini bado wapo wananchi wazalendo wameweza kuripoti katika idara ya uhamiaji na katika vyombo vingine vya dola na kuweza kutoa hizi taarifa ambazo zinatuwezesha sisi kuweza kuwabaini na kuweza kuwakamata kabla hata ile nia zao bado hawajazitekeleza. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwamko ni mkubwa Na tunawashukuru wananchi kwa hiyo.
Na tuangalie kuna hii mikoa ambayo iko pembezoni karibu na mipakani. Nguvu gani kule ambayo mmeiweka sasa kwa sababu ya uhatari wa kuendelea kuingia kwa wahamiaji haramu?
Niseme tu kwamba nguvu kubwa sisi tumeielekeza kwa wananchi, kwa sababu tunasema kwamba wananchi ndio askari wetu nambari moja. Kwa sababu tunasema kwamba hata vyombo vyote vya dola tukiweza tukiungana, sisi ni wachache kuliko wananchi walio wengi. Kwa hiyo kwa kupitia dhana hii ya uraia na kuhamasisha, hasa kwa sababu wao wanalo jukumu. Nimesema pale kwamba kuna swala zima la haki na wajibu. Kwa hiyo mwananchi naye ana wajibu wa ulinzi wa nchi yake na ulinzi wa rasilimali za nchi pamoja na vitu vingine, kwa sababu uwepo wa wahamiaji haramu inakwenda sasa kuweza kupoteza mambo yote hayo, rasilimali za taifa pamoja na vile vitu ambavyo haki ambazo zilikuwa zimetengwa mahususi kwa ajili ya wananchi zinapotea kwa uwepo wa wahamiaji haramu. Kwa hiyo kule mipakani sana sana kwa kutumia programu zetu hizi za uhamiaji jamii, tumekuwa tukipita tukiwaelimisha watu na kufanya nao sasa kazi bega kwa bega pale wanapoona makundi makubwa labda kama ya watu wanapita katika vijiji vyao, labda kuna maeneo mengine ya kwa mipaka, labda kama wanapita baharini wapi, basi waweze sasa kuweza kutoa taarifa hizi, si tu idara ya uhamiaji, lakini katika vyombo vyote vya dola, serikali za mitaa pamoja labda kama na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, polisi na kwingineko. Kwa hiyo ushirikiano umekuwa ni mkubwa na idara imeweza kujizatiti zaidi kuweza kufanya kazi bega kwa bega na wananchi kwa ili kuweza kuzuia hili hasa katika maeneo yale ya pembezoni mwa nchi.
Haya, nguvu kazi ni sisi wa Tanzania kutoa ushirikiano kwa mamlaka husika pindi tu tunapoona kuna viashiria ama mtu ambaye umuelewelewi au unamtilia shaka mtu. Kwa hiyo ni kwenda tu kwa mamlaka husika kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa na mwisho siku wanafanya kazi yao kiufanisi zaidi. Sasa hawa jamaa wamejiongeza. Hawa jamaa wamejiongeza sasa hivi wananyoa nywele, wanabaki vipara kabisa. Na wengine wanavaa kama jamii ya Wamasai. Wafugaji tuseme tu wafugaji. Hii changamoto maibaini.
Hii changamoto tunaibaini kwa sababu kadri watu wanavyozidi kubadilisha mbinu, basi na idara ya uhamiaji nayo huwa inajipanga. Tuna kikundi chetu ambacho tunasema kama ni kikosi maalum cha intelijensia. Kwa hiyo hichi kipo mtaani, kimezagaa kwa ajili ya kuweza kukusanya hizi taarifa. Kwa hiyo hata wao wanavyozidi kuweza kubadilisha, kwa hiyo sisi kazi yetu ni kufuatilia nyendo kama sheria hii ya uhamiaji sura ya 54 inapotupa mamlaka sisi kwamba haishii tu mtu kuweza kumruhusu kuweza kuingia nchini na kuweza kukaa na kumpatia vibali, lakini bado tuna jukumu la kuweza kufuatilia nyendo za hawa wageni wanaoingia, wale ambao wako kihalali nchini, lakini wale ambao wanaingia nchini visivyo halali. Sisi jukumu letu kuweza kufuatilia nyendo. Kwa hiyo kupitia vikosi vyetu hivi vya intelijensia tumekuwa tukifanya kazi vizuri kuweza kujua mbinu zote hizi zinazoweza kubaini, lakini kwa ushirikiano wa wananchi, kwa sababu mwananchi hapa jukumu lake ni kutoa taarifa. Lakini sasa uhamiaji kama ni watu ambao wenye kutumia uweledi mkubwa, ambao ni professional, ndo kazi yao kuweza hawa ndio wanaweza kuweza kubaini kwamba huyu mtu ni halali au si halali. Kwa hiyo wananchi watoe taarifa, lakini sisi tunaweza kuweza kujiridhisha na kuthibitisha kwamba kile kinachosemwa kipo au la.
Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Dodoma, Mwanza, Bukoba, Mbeya, Morogoro, Iringa, Mtwara, Tanzania. Hii hapa ni Morning Jam na kupitia online ndani na nje ya nchi ya Tanzania ambao ni www.capitalradio.co.tz, kupitia nambari ya SMS ambao ni 0676 929238 leo, lakini pia kupitia simu ambao ni 0677 028826. Nashukuru sana ndugu yangu Mubelwa wa Bandio kutoka Washington DC pamoja nasi leo, bila kusahau Ambwene Mwamwaja kutoka maeneo ya Uingereza kule pamoja naye, na Fadhili Ngayoa kutoka Copenhagen kule akitufuatilia kwa uzuri zaidi. Asante sana, nashukuru sana kwa wote ambao wanaendelea kufanyika hapa studioni. Na hii mada ni mtambuka, kwa hiyo ushirikishwaji unakuwa ni mkubwa zaidi kwako pia Mtanzania. Maana nimesikia hapa mrakibu Ali Mtanda amesema sisi Watanzania ndio tunategemewa sana sana kwenye kutoa taarifa kwa mamlaka husika ili tuweze kuwa salama na kubaini hawa wahamiaji haramu au watu ambao wengine hawaitakii mema nchi yetu kutoka nchi mbalimbali. Haya, maoni hapa ni mengi. Anasema tufanye hivi kwanza ili tuweke sawa, tukianza kutiririsha tutatiririsha vizuri.
Haya, wakati huo unaweka mambo sawa, nataka kuna swali hapa nataka nimuulize.
Naam, karibu.
Licha ya elimu kutolewa kwa wananchi kuhusiana na swala zima la uhamiaji, kutoa taarifa kwa watu ambao wataingia bila kuwa na vibali na kufanya kazi, labda ni maeneo gani kwa hapa nchini Tanzania inaonekana bado ni korofi.
Labda niseme tu kwamba kuna mikoa ile ya pembezoni, hasa katika mikoa ya Kigoma, katika mikoa ya Kagera, mikoa ya Geita, mikoa ya Tanga. Hii mikoa kidogo ina changamoto nyingi za wahamiaji haramu na sababu zake ziko nyingi. Kwa mfano labda tukiangalia mikoa hii hapa Kagera, Bukoba pamoja na Kagera pamoja na Kigoma na Geita, kwamba ni mikoa ambayo ni mipakani na tumepakana kidogo na nchi ambazo kwa kipindi kirefu sana kwamba hali za siasa sio mzuri, labda ukiangalia kwa upande wa DRC Congo, hata Burundi na Rwanda. Kwa hiyo kumekuwa na historia hiyo ya uwepo wa wahamiaji haramu. Kwa hiyo sisi ni mikoa ambayo tutaiangalia kwa macho mawili sana na kuweza kuweka mikakati yetu na kuweza kuongeza nguvu kubwa pale kuona kwamba hali ya uhamiaji inadhibitiwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni mikoa hiyo ndio ina changamoto nyingi sana za wahamiaji haramu. Kwa hiyo hata ukiangalia hapa katika takwimu za wahamiaji haramu za kipindi hiki tu cha miezi miwili iliyopita, unaweza kuona kwamba mikoa hiyo ina changamoto nyingi za wahamiaji haramu.
Haya.
Yeah.
Haya, anasema kuna haja ya kufahamu hizo takwimu baadaye kidogo kama hutajali.
Baba, sawa.
Na karibu sana.
Asante sana. Baba, tuseme tu katika kipindi cha miezi miwili Januari na Februari, idara ya uhamiaji iliweza sasa kuweza kufanya doria na misako nchi nzima na kuweza sasa kuwakamata wahamiaji hao haramu jumla 2200 kama na 60 hivi. Sasa kati ya hapo kama nilivyosema, kama sisi baada ya kuweza kukamata tunachukua hatua mbalimbali za kisheria pamoja na kuweza kuwafikisha katika vyombo vya sheria, lakini hatua nyingine za kuweza kuondosha. Sasa kuna hawa wageni ambao sema ni wahamiaji haramu 1171, hawa tulifanikiwa kuweza kuwaondoa nchini. Lakini kuna wale ambao tuliwafikisha mahakamani kama 538, na taarifa tulizonazo mpaka sasa hivi kuna wageni wengine ambao 81 hao waliweza kutiwa hatiani na kuweza kufungwa na wanatumikia vifungo vyao katika magereza mbalimbali nchini. Lakini kuna 247 kesi zao bado zinaendelea. Kuna wale ambao walikuwa wamelipa faini na kuweza kuondoka nchini, idadi yao ni 11. Lakini kuna wale ambao Watanzania wenzetu, kwa sababu tunapofanya hizi operation hapa, lakini wakati huo huo kuna Watanzania wenzetu ambao wako nje ya nchi ambao mara nyingi sisi tunawasisitiza kwamba wawe mabalozi wetu wazuri waopo nchi ya nje na waweze kufuata sheria na taratibu za ile nchi. Sasa kuna Watanzania wenzetu kama 20 hivi waliweza kurejeshwa nchini kutoka mataifa mbalimbali duniani, lakini kuna watu 88 hao ambao waliweza kuhalalisha ukazi wao. Kwa hiyo kwa jumla hizi ndio takwimu ambazo tunaweza kuzitoa kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani tatizo la uhamiaji haramu jinsi lilivyo.
Haya, naam, anasema anaitwa Thomas Ulimwengu kutokea Tanaga. Mimi kama ni Mganda alafu nataka kuja Tanzania, je, itafanyaje ili nisaidiwe kihivyo na naweza kuruhusiwa au itakataliwa? Anaitwa Ulimwengu Capital. Ulimwengu ungeandika tu uko wapi? Yeah, maana hii Tanaga, hii Tanaga.
Anza kueleza mazingira.
Umeona Tanaga si Tanga nafikiri au Tanaga town. Si Tanaga sehemu gani hiyo? Thomas, unauliza tu swali alafu unasaidiwa wala kuna shida. Tatizo la Tanzania tunapenda sana rushwa na ndio kinachowagharimu madereva wa mikoani, na hao tunawaita ni wasaliti wa nchi yetu. Binafsi serikali ingeweka sheria kali licha ya kifungo cha maisha, mbona zinaheshimiwa kwa sheria zao zilizo kali. Au wangefanya mbinu kama hizo za uhamiaji haramu. Lazima ajiulize tu na msaidiaji huyo anaitwa Ima Ezekiel Silayo kutoka Moshi Urushimbwe. Anasema anaitwa Shukuru Nembo. Anasema da, nimemuelewa sana. Kumbe wahamiaji haramu wanatumia mbinu ya kunyoa vipara. Du, hii kali. Alifa Hussein Mpare original toka UDOM, nawapata sana ndani ya Morning Jam. Dada mwana ni tukweke sawa kidogo. Anasema huku UDOM wananchi wanasikiliza sana mamlaka husika na hizo changamoto, tatizo la tembo bado lipo huku kwetu.
Haya, kwenye dondoo muhimu ameweza kunania kule. Anasema anaitwa Thomas Ulimwengu, jumba kwa mjerudia. Anasema Musa Mjengi kutoka Sakatonga Salam Club, Magomeni Kagera. Wahamiaji haramu wana mbinu nyingi sana. Ili kuwatambua ni kuangalia alama ya begani, mkononi, yani mkono wa kulia ndio utajua kama ni Mtanzania wala.
Au sio Mtanzania.
Yani kile kia. Sasa unajua sasa mpaka unakiona ni changamoto pia. Kama mimi nimevaa koti au nimevaa t-shirt au nimevaa shati, sasa mpaka niache mabega wazi.
Ni jukumu la viongozi nadhani wa mitaa kwamba kwa mfano kama hiyo ambayo umeweza kutuambia huko ambako wanavaa sasa kama wafugaji, ilionekana kama ni wafugaji, lazima kuna viongozi pale, au viongozi jukumu lao kuangalia huyu ni mwananchi wangu ama la. Sawa eh?
Lakini hata lugha pia inakuwa ni tatizo.
Lugha pia ni tatizo. Lakini labda ungetusaidia kidogo hapa. Unajua mara nyingi sisi wa Tanzania sawa, tunapenda sana kupewa elimu elimu elimu, lakini tufahamu ni madhara gani ambayo yanaweza kujitokeza kwa Mtanzania ambaye ataamua kumhifadhi mhamiaji ambaye amekuja pasipo kufuata utaratibu ambao unatakiwa. Kuna shida gani ambayo inaweza ikatokea?
Asante, ni swali zuri sana kwamba ni madhara gani ambayo mtu anaweza kumkumba iwapo atakutwa sasa kwamba ameweza kumhifadhi huyu mhamiaji haramu. Niseme tu kwamba sheria hii hapa ya uhamiaji sura ya 54 ya mwaka 2016 imeweka adhabu kali sana kwa mtu yote ambaye atabainika na kuweza kutiwa hatiani kwamba anamhifadhi mhamiaji haramu. Imeweka kifungo cha miaka 20 au faini ya zaidi ya milioni 20. Sasa na uone sasa pamoja na kama ni mtu ni lori laweza kumsafirisha, basi inaweza ikataifishwa ile mali yake, au hata kama ni nyumba ya kuweza kulala wageni, serikali inaweza ikaitaifisha, au kama ni nyumba yake mwenyewe. Sasa mtu aweze kufikiria mwenyewe, aweze kupima kwamba kiasi gani anampatia mhamiaji haramu pamoja na thamani ya ile mali yake aliyokuwa nayo. Kwa mfano labda kama una nyumba yako kulala wageni, lakini wanakuja watu wanafika, wewe unawahifadhi, huwezi kuuliza, na taratibu zote zipo, kwa sababu miongozo ipo kwamba mgeni yote anaweza kulala, sheria zipi ziweze kuzingatiwa. Kwa hiyo ni adhabu kali sana ambapo inaweza kumpata mtu ambaye anamhifadhi uhamiaji haramu, kwa sababu kumhifadhi uhamiaji haramu ni hatari kwa usalama wa nchi yetu, kwa sababu huwezi ukajua kwamba huyu mtu ana nia gani kwa nchi yetu. Kuna swala zima la sasa hivi la ujambazi, kuna madhara ya usafirishaji wa madawa ya kulevya. Na tuseme kwamba hawa watu kwa sababu si raia wa nchi hiyo, wanakuwa hawana uchungu na nchi yao, tofauti na raia ambaye ni nani. Kwa hiyo anaweza kufanya kitu chochote kile. Kuna masuala ya ugaidi sasa hivi yapo. Kwa hiyo unakuta madhara yake, huyu mtu unamruhusu anaweza kuja kukaa kwako, lakini huwezi kujua na umempangisha labda kama una apartment vitu gani, kwa sababu taarifa hizi nazo tunazo kwamba wanahifadhiwa sana katika hizi nyumba hizi ambazo kwa hasa katika mazingira ya mjini, kwamba kwenye hizi apartments kwamba unakwenda unakuta kuna mageti watu wamejifungia, ili kuweza kufika maeneo unaweza kufika mageti kama matatu au manne, unaona. Kwa hiyo hawa watu ndio wanachukuliwa, wanaweza kuweka kule. Hizi taarifa tunazo na tunazifanyia kazi na tunazifuatilia nyendo za watu. Kwa hiyo kama wale wote ambao wana tabia hizi, basi waweze kuacha mara moja kabla mkono wa serikali haujawafikia, kwa sababu adhabu yake ni kali sana kama nilivyoweza kuieleza.
So mchezo wewe, nimeona hiyo adhabu hiyo ni kiboko. Anasema huyu anatoa taarifa za siri, japokuwa kutoa, yani hajataja jina lake. Haina nafikiri baadaye kiongozi hapo kuna namba pengine anaweza wakapiga kwa ajili ya kupenyeza hizo taarifa, lakini anasema napenda kuwashukuru kwa somo zuri. Huku kwetu kuna Mkongo huwa anaishi katika kata tu, ila huwa anaogopa kwenda wilayani, na viongozi wa chini wengi wanafahamu, ila huwa anasema watu wamhurumie, yani tumhurumie tu aishi maeneo yetu, yani tumhurumie. Katoa taarifa zake hapa. Haya, anasema jamani, sio Tanzania lazima tuwe na uelewa wa haya mambo, kwa sababu tuangalie kuna mikakati gani ya kuweka ulinzi wa kutosha mipakani ili wahamiaji wasipate nafasi ya kuingia. Anaitwa Msafiri Mbelo Dakta. Kuna swali hapa ambalo nilimuuliza na akazungumzia ile mikoa ya mipakani.
Mipakani.
Je, hawa wahamiaji haramu kwa nini wakiingia nchini tusiwateke wakawa Tanzania?
Je, kwa mfano Miambo ametoka Tabora na sasa anaishi Dar es Salaam. Je, huyo ni mhamiaji haramu wa ndani ya nchi? Eneza Mbonea, katibu mkuu wa Muungano wetu Juu Dar es Salaam. Eneza Mbonea, wewe ni mpare wa kwanza kuanza kupanda baskeli na leo unaona umetisha leo. Haya, swali lake hilo. Anasema mtu siwateke. Franki mwana wa George Chianga, wahamiaji wamekuwa na mbinu ya vipara, wametisha. Wakabiliwe tu kwa jamii, ni jukumu letu kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Lakini hapa msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji, wakati tunaendelea na message ya msikilizaji, pia tujibu maswali yake, lakini pia hili tuweze kulikazia. Kama mimi naishi, kuna viashiria fulani vya huyu sio wa nchi hii, wa nchi hii sinafahamika, huyu sio wa nchi hii.
Unajua tu sisi wa Tanzania tukiwa tunazungumza, kuna mtu anaweza kanazungumza na mbona makabila yetu yote hapa Tanzania kama vile bado hapa.
Sasa okay, hiyo taarifa naenda kutoa wapi? Taarifa za awali kabisa, na taarifa zangu zitalindwa? Nimejua labda Mwanamisi sio nchi kwa mfano. Taarifa hizo naweza kutoa wapi? Awali kabisa, taarifa za awali kabisa.
Ni swali zuri kwamba taarifa kwanza atoe katika ofisi yote ya uhamiaji ambayo iko karibu na yeye, lakini si ofisi ya uhamiaji tu, katika ofisi zote za vyombo vya hivi vya ulinzi na usalama, labda kama ni polisi au wapi. Lakini vile vile kuna taarifa hizo ambazo akazitoa katika level ya chini kabisa pale, labda kama mwenyekiti labda wa kijiji na nini, naona kwa serikali zile za mitaa. Lakini vile vile anaweza kuwasiliana moja kwa moja na makao makuu ambapo tuna namba yetu maalum ambazo anaweza kuleta, na baadaye anaweza kutoa hizo namba zetu kama labda kama anaweza kuweza kwa namna ya kuweza kufanya mawasiliano.
Yes. Safi. Ainea Sebunga Silale Kongwa, habari hapo studio, naomba kuuliza chimbuko la hawa kabila la Wamasai inasadikika ni kutoka, kataja nchi lakini nchi jirani. Sasa walikujaje hapa Tanzania? Maana wanasumbua sana. Ainea Sebunga Silale Kongwa. Haya, anaulizia uasili. Sasa uasili hapa sisi tunazungumzia changamoto mbalimbali za wahamiaji haramu. Sasa hayo masuala ya uasili wa kabila ni changamoto nyingine tena. Haya, niangalie kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao pia wenyewe ni ule ule wa Capital Radio Tanzania hii leo. Maoni ni mengi kama mvua za masika hapa. Anasema hivi, anasema Adrian Nziku wa Gomsi, habari ya studio. Je, ni kwa kiasi gani wametoa elimu kwa jamii, kwa kuwa sidhani kama watu wote wanaweza kutambua ama kutambuana. Je, mbali na muonekano wao wa kifugaji jamani. Anasema zamani nilikuwa nasikia kuna ndui tulizonazo katika mabega kila Mtanzania anayo. Je, kuna ukweli wa kiasi gani kwamba ukiwa na ndui ndio Mtanzania halisi? Na kikubwa Tanzania tuwe wazalendo, tuwaache kuwapitisha hao wahamiaji haramu. Asante sana kwa elimu toka mamlaka husika. Morning Jam, hakika mko juu, mmenifurahisha kwelikweli. Haya bwana. Vedasto Romani kutoka Tabora, Tanzania, First Born wa Capital Radio, nadhani elimu itolewe ndio itasaidia kwa hilo. Filibert Jonathan Kwenshambi kutoka Nshamba, Muleba, Kagera, nawapata vyema muda huu, maana ni mengi nimeelimika nayo kupitia kipindi hiki. Bashiru Salim pande za Manyara, Msitu wa Tembo, wananchi wana mwamko gani kuwaripoti wahamiaji haramu? Miambo na mwana, kazi njema. Mwadamu Mabula kutoka Laki Tatu Arusha, Tanzania, hawa wahamiaji inafaa uwekwe utaratibu mzuri kuweza kuwabaini, utaratibu maalum wa kutambulika kisheria ili wasiitwe haramu tena. Pia Watanzania tusiwe tunachukulia poa swala hili. Unakuta mtu anatoka nchi jirani anaishi Tanzania, Kenya hapo kataja, lakini hatambuliki hata na uongozi wa kijiji. Yaani hapo mambo yanakuwa ni balaa. John Omanje kutoka pande za Mnasi, Dodoma, hivi serikali ina mpango gani kukomesha wahamiaji haramu? Maana imekuwa ni kero kubwa sana hapa nchini. Utabene Emmanuel Mwakamala kutoka Mbeya, asanteni sana kwa maelezo mazuri hapo studio. Jafari Juma WJ kutoka USA anawasikiliza sana, anawasikiliza kwa uzuri kabisa kwa maudhui yenu hapo mjengoni, pamoja sana sana sana, wasalimia sana huko ulipo ndugu yangu WJ. Vedasto Romani kutoka Tabora, Tanzania, Festiboni huyo. Hawa wahamiaji haramu inapaswa kuwekewa mipaka. Noah Kapindo kutoka Mwanjelwa, vibali vya uhamiaji vipo vya muda gani na muda gani? Haya, Wanjela wa Tatani anasema mane nawapata vizuri sana huko nilipo. Mosi Sakawa Moji Nipo nanyi kujuzwa mengi hapo. Niko Mpagala Mpalanga Dodoma. Antoni Mazengo tokea Sakatonge Salam Club Machenje Kongo Dodoma, pamoja sana sana. Haya, tukianza na maoni mbalimbali, watu wamechangia na watu wameweza kuuliza maswali mbalimbali. Zamani kulikuwa kuna utaratibu, mgeni akifika lazima kama ni mjumbe wa nyumba kumi au mwenyekiti wa serikali za mitaa lazima ajue.
Afahamishwe
Mwanahamisi Kajembe ametembelewa pengine na rafiki yake Miambo au ni ndugu yake fulani, yaani yeye mwenyewe anakwenda.
na ametoka sehemu fulani
Utaratibu, yes, utaratibu ni kama sasa hivi haupo, yani umelegalega, tunaishi ishi tu.
au
Hili nao pia mnaliangaliaje hili kwa ngazi za mitaa? Kwa sababu hata kama huyu akinikaribisha mimi kwa mtaani na mimi hawanijui, wanaona pengine ana asili fulani hivi, tunasema afukasti. Kumbe tayari mambo hayo. Karibu sana. Karibu mtaani.
umekuja bila vibali.
Ndio, kanikaribisha labda mimi ni partner wake, unajua eh? Kwa hiyo sasa labda nimetoka zangu huko watu wanielewe, afu wanaambia bwana unaona afkasti huyo. Karibu.
Ya, asante sana. Labda nianze na ile la mwisho la kwamba ni kweli utaratibu ulikuwepo hapo nyuma na ulisaidia sana kuweza kutambuana kirahisi, lakini kutokana na sasa hivi kidogo kuna changamoto hizi tunapokuwa za namna moja au nyingine, lakini hata hivyo idara ya uhamiaji imelibaini hili, na sasa hivi kinachofanyika sasa hivi labda kuna baadhi ya maeneo ambapo tayari tuna madaftari maalum tumeweza kuyapeleka kule kwa ajili ya uandikishwaji wa wageni, hasa katika maeneo yale ya pembezoni ambapo tuna changamoto nyingi sana za wahamiaji haramu.
Za.
Na tumekwenda mbali zaidi na kuona kwamba sasa kwamba daftari peke yake haiwezi kusaidia, lakini kwa kushirikiana na ile shirika la uhamiaji la umoja la IOM, hii tumeweza sasa kuwa na mpango kabambe ya kuandikisha hao wahamiaji walowezi kwa njia ya kielektroniki, kwamba utakuja utaandikishwa kwamba wewe ni mtu ambaye una asili ya nchi fulani, lakini kielektroniki zaidi na kuweza kutunzwa kumbukumbu zako sasa kwa kutumia kanzi data maalum pamoja na kuchukuliwa alama zako za vidole. Hii maana yake ni nini? Kwamba hata inavyoweza kutokea sasa namna kwamba unaweza kuweza kuondosha watu nchini, basi inakuwa si rahisi yule mtu kuweza kufika. Hata kama akiweza kurudi, ni rahisi kuweza kumbaini kwamba akiweka tu alama zake za vidole unajua kabisa huyu alikuwepo hapa nchini kama mhamiaji mlowezi, na sasa hivi labda kama alichukuliwa hatua ya namna gani. Kwa hiyo ni hatua ambazo tunaweza kwenda nazo mbele kwa kuhakikisha kwamba labda kama tunadhibiti swala hili. Lakini tunaendelea kufanya kazi na serikali zile za mitaa kuona kwamba labda wana wajibu wao, kwa sababu wao ndio wanaweza kuishi na watu kule chini kabisa. Wao ndio wanaweza kutambuana, kwa sababu kulikuwa na changamoto ya hawa watu kuweza kuwaingiza watu bila kuwaleta idara ya uhamiaji. Wengine ilifikia hatua kuweza kwenda kuuziana mashamba na vitu kama vile. Kwa hiyo elimu hii tunayofikisha hatuifikishi tu kwa wananchi peke yao. Tumeanza hasa katika viongozi hawa wa serikali za mitaa kuweza kuelimisha wajibu wao na wao kama walinzi wa amani na kwa usalama wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ni hatua ambazo tunazichukua. Lakini kuna msikilizaji wetu hapa ameuliza swala zima kwamba labda kama yuko Uganda na anataka kuja Tanzania kwamba yeye afanyeje. Kuna utaratibu wa kuweza kuingia nchini. Sheria hii hapa ya uhamiaji sura ya 54 imeweka masharti kwamba mtu yoyote anayekusudia kuweza kuingia nchini, sharti kwanza awe na passport ya nchi yake. Kwa hiyo kama yeye ni raia wa Uganda, basi hakikishe kwamba ana passport ya nchi yake, lakini aweze kuja kupitia katika vituo maalum vya kuweza kuingia na kutoka nchini. Vituo hivi vya kuweza kuingia na vinaeleweka. Kuna vituo labda kama viwanja vya ndege, kuna vituo vile vya mipakani na Manga, Tunduma, Sirari. Kwa hiyo anaweza kapita katika vituo hivi na sio kupita katika hizi tunaita kama ni njia za panya.
Japani.
Kwa hiyo lakini vile vile aweze kuwa na ruhusa ya kuweza kuingia hapa. Kwa hiyo kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki tumeweza kuondoleana visa, kwa maana mtu hahitaji kuwa na visa kuweza kuingia Tanzania. Kwa hiyo kama anakuja katika matembezi tu ya kawaida, anafika mpakani na kuweza kupewa siku maalum, sana sana ni kuna zile siku 90 za kuweza kufanya matembezi yake hapa na kuweza kuondoka. Na kama anakusudia kuweza kukaa na kuweza kufanya kazi, basi utaratibu mwingine sasa wa vibali, labda niliunganisha ile na ili vibali kwamba kuna vibali maalum ambavyo viko vya daraja B ambavyo ni kwa ajili ya watu ambao wameajiriwa katika makampuni, kumwajiri ndio anaweza kumwombea kibali huyo mtu. Lakini kuna daraja A kwa watu ambao wamejiajiri wao wenyewe, wana makampuni na wanafanya shughuli zao.
Kwa hiyo hawa wanaweza kupewa, hawa nimesema ni vibali vya wawekezaji na muda kama msikilizaji wetu alivyotuuliza kwamba ni vya muda gani, ni kwa muda wa miaka 2, lakini mtu anaweza kaongeza muda baada ya kile kipindi cha awali. Lakini kuna vibali vingine vipo vya kuweza kuishi hapa. Kwa mfano kuna hati ya mfuasi, kwa mfano labda hii inatolewa kwa mwanamke mgeni aliyeolewa na raia wa Tanzania. Kuna Watanzania wenzetu ambao wameoa wageni lakini wanataka kuishi nao hapa. Kwa hiyo wao kuna hii hati ya mfuasi ambapo mume anaweza kumwombea mke wake. Kwa hiyo nacho kuna uhai wa miaka 2.
Umesikia hiyo eh? Hati ya ufuasi. Hivi umeelewa vizuri?
Ndio.
Nimesikia.
Haya. Sawa.
Kwa hiyo kama watu kama wale ambao tayari wameshaoa huko nje, lazima wafuate huo utaratibu ili wake zao waweze kupata nafasi ya kuishi hapa Tanzania.
Sana.
Sio wanaibana ibana tu.
Ni kweli kabisa, kwa sababu ilikuwa ni changamoto, na kwa bahati nzuri tu kwamba hata ada iliweza kushuka. Mwanzoni ilikuwa inalipiwa hichi kibali dola 550, lakini baadaye tena ilikuja kushuka mpaka 100,000 za Kitanzania. Kwa hiyo ni fursa ambayo hawa watu wanaweza wakaitumia, hasa kuna watu wengine ambao kuna miingiliano sana sana katika maeneo ya mipakani kama walivyosema. Mtu amekwenda kuoa Uganda, amekwenda kuoa Kenya, ameweza kuoa, lakini anaishi naye pale mke wake, kwa sababu mtu mwingine anafikiri kwamba kwa kuoa tu au kwa kuolewa tu Tanzania, huyu mtu moja kwa moja anakuwa ni raia wa Tanzania, kitu ambacho sio.
Kigezo.
Kwa hiyo anatakiwa kuishi nchini kihalali kwa kutumia utaratibu huu ambao sheria na taratibu zimeweza kuweka.
Okay. Haya, msikilizaji, naona umeweza kupata majibu sahihi kwa mtu sahihi. Naona kuna taratibu wa kupata majibu sahihi kwa mtu ambaye sio sahihi. Sasa hii leo tuko naye mtu sahihi na majibu sahihi, na ni Mrakibu Ali Mtanda, msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji, tukizungumza mawili matatu hapa ambayo pia umeweza kuyasikia na maswali yako unakata kiu kabisa ya kuweza kuyasikia. Message ni nyingi hapa, ngoja niangalie sasa uwezekano wa kuweza kuzisoma tena kwa awamu nyingine. Anasema Kenya ukienda mpaka upelekwe kwa balozi wa nyumba kumi na waulizwa watoka lini kurudi Dar es Salaam. Fatuma Shabani Makumbusho anasema Kenya ukienda mpaka upelekwe kwa balozi wa nyumba kumi na waulizwa watoka lini kurudi Dar es Salaam. Fatuma Shabani, nashukuru sana. Yeremia Mbeyunge toka Iringa Kiwalamo, habari za studio hapo. Anasema kwa uongo wanaongea pale wanapokuwa wamerudi makwao na kuongea uongo mwingi eti nimenyanyaswa wakati wametunzwa kwa kama mtoto wa nyumbani. Mungu anaona, yeye kasema hivyo tu. Anaitwa Estitus Salvatori anasema maarufu kama AUT Bulugo Mogeza Bukoba, tuko pamoja, asante. Da, kwa serikali ilijitahidi kweli kweli, wahamiaji haramu yani ni wengi da anaitwa Kenesi Msua Kisima cha Mazara. Huyu amerudi tena huyu Ainea Sebunga kutoka Kongo kule, anasema chimbuko la ile kabila, amerudia tena. Frenki mwana wa George Chihanga, wahamiaji wamekuwa na mbinu na vipara, wametisha kweli kweli. Sasa ili serikali iwaangalie, tutajuaje wakati mtu kanyoa nywele? Sio unaweza kufikiri labda ana asili fulani hivi ya Tanzania. Anaitwa Msafiri Mbele Dr. Borati Jini, mikakati gani yake ya wahamiaji haramu, kwa nini wakiingia nchini wasirudishe kwao haraka bila hata kuwafungulia mashitaka? Anaitwa Angel wa Mrema. Yaani kama akaingia mchini yuko Tanzania na amebainika yuko Tanzania, kwa nini asirudishwe kwao tu na sio kumfungulia mashtaka? Ili kudhibiti wahamiaji haramu, zamani kunyoa vipara ilikuwa ni wale walinzi wa majeshi, au sio, na wafungwa tu. Ipigwe marufuku, wengine tusinyoe vipara. Samueli
Anaomba kurudi huo.
Samueli Sempeho wa Kihurio kule Same, yani ipigwe marufuku kunyoa vipara. Ukikuta unyoa kipara sio ulinzi na majeshi yetu, lakini pia wala sio mfungwa, basi lazima uojiwe. Wengine walikuwa wanamaanisha hivyo. Anasema kwamba kuna mikakati gani ya kuweza kudhibiti uhamiaji haramu mipakani? Swali hili limeshajibiwa, limeulizwa mara kwa mara hapa na limejibiwa mara kwa mara. Piga simu msikilizaji sasa kwa 0677 028 826, 0677 028 826. Pengine Ali Mtanda tujibu hili swali la Ametoa mfano wa Fatma kutoka Makumbusho kwamba ukienda nchi nyingine kama Kenya unapelekwa moja kwa moja kwa balozi wa nyumba kumi, kisha unaulizwa unaondoka lini. Huu taratibu mnaonaje kwa hapa nchini kutumia?
Labda niseme tu kwamba huu utaratibu ni mzuri kama tulivyozungumza awali kwamba ulikuwepo hapa nchini, lakini kwa bahati mbaya kutokana na changamoto hizi za hapa na pale tumejisahau kama Watanzania na hatukuweza, lakini wenzetu walikuja kujifunza kwetu, wakaona kwamba kutokana na changamoto za kiusalama ambazo Kenya inapitia, wakaona kwamba ni muhimu sasa, kwa sababu tunazungumza hapa kwamba madhara ya wahamiaji haramu pamoja na masuala haya ya ugaidi na kila kitu, na nadhani kinachoendelea Kenya mnakifahamu. Kwa hiyo wao walirudi sasa katika misingi hii na kuona kwamba hapana, labda tuchukue ile modo ambayo Tanzania walikuwa wanaitumia kwamba inasaidia zaidi kuweza kutambuana na kuweza kudhibiti hiyo hali. Kwa hiyo niseme tu rai kwamba ni utaratibu mzuri ambao sisi labda hatuna namna labda kuweza kurejea hapa, kuweza kuweka ushirikiano kule ngazi ya chini kabisa ili watu waweze kuweza kutambuana. Lakini hatua nyingine kama hivi tunaposema kwamba labda kama watu wajitokeze wachukue sasa vitambulisho vya taifa, kwa sababu hii itatusaidia zaidi kuweza kutambuana kuliko hali labda kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo watu wawe na mwamko, wajitokeze katika ofisi za NIDA wachukue hivyo vitambulisho, itatusaidia sana katika hili swala zima la kuweza kutambuana. Lakini nisemee tu kwa sababu kuna mtu mmoja hapa msikilizaji wetu alizungumza swala la ndui. Ndui kama uthibitisho wa uraia kwamba hali ikoje. Labda niseme tu kwamba uraia wa Tanzania unathibitishwa au unatambuliwa kwa mujibu wa sheria, na sio hizi mambo ya ndui au kama na nini au kipara sio vitu gani na nini, hapana. Yaani kwamba si nisema kama nini, huwezi kumtambua mtu kutokana na muonekano wake ukasema kama huyu ni raia wa nchi fulani. Bali upo kwa mujibu wa sheria, na sheria jinsi tulivyokuwa tumesema kwamba iko wazi tu kwamba raia wa Tanzania ni nani. Nilizungumza pale awali kwamba raia wa Tanzania ni yule wa kuzaliwa, ni yule aliyezaliwa Tanzania, na wakati wa kuzaliwa kwamba mmoja wa mzazi wake ni raia wa Tanzania. Sasa unathibitishaje? Ni kwamba kuna vielelezo, kuna vitu maalum vya kuweza kutambua uraia huu wa mtu, pamoja na uthibitisho wa kuzaliwa kwa mtu ili kuweza kubaini kwamba huyu mtu amezaliwa wapi, lakini kuna uthibitisho sasa wa uraia wa wale wazazi. Kwa hiyo na sio vitu vingine kama labda kama ni ndui, muonekano wa mtu, labda kama ni au umbile la mtu au wajihi wake, kwa sababu au muonekano wa mtu jinsi anavyoonekana. Unaweza kumuona mtu ana pua ndefu au ana nini mrefu au mfupi ukasema kama huyu ni raia wa nchi fulani. Hapana. Uraia unatambuliwa kwa mujibu wa sheria za nchi, kama nilivyosema, kama kuna sheria hii hapa ya uraia sura ya 357 imefanywa marejeo mwaka 2002. Kwa hiyo ukifuzu kwa mujibu wa sheria hii hapa sasa ndipo unaweza kuwa ni raia wa Tanzania.
Labda hawa raia ambao wamehamia hapa Tanzania pasipo kufuata taratibu, wengi ambao mliweza kuwabaini na kuwarudisha huko ambako wametoka, labda ni shughuli zipi hasa ambazo walikuwa wakizifanya? Nini hasa ambacho kinawavutia labda kuja kufanya nini hapa Tanzania?
Hawa wengi wahamiaji haramu wanakuja kwa sababu wanavutiwa kwanza na hali ya Tanzania jinsi ilivyo, amani, utulivu na ya Tanzania jinsi ilivyo, lakini kuna kazi nyingine ndogo ndogo, kuna kazi za mashambani. Kwa mfano katika maeneo haya ya pembezoni kama ninavyosema, kama mikoa ya Kigoma, Geita pamoja na Kagera, hawa mara nyingi wanakuja kwa ajili ya kuweza kufanya kazi za vibarua vya mashambani. Kwa hiyo wanafanya kazi hizo, lakini kuna watu wengine wanakuja kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo hizi ni kazi ndogo ndogo ambazo wanakuja kuweza kufanya, lakini watu wengine wanafanya kazi hata kwa maeneo ya mijini na katika maeneo ya migodi wanafanya kazi ambazo ni za viwandani na vitu. Na ndio maana tunasema kama uwepo wa wahamiaji haramu ni hatari, kwa sababu hata swala zima la rasilimali za nchi, kwa sababu tunazungumzia maeneo kama mfano yale ya migodini, tunazungumzia labda Mererani au wapi. Kwa hiyo ni utoroshwaji wa hizi rasilimali za taifa, nayo ni sehemu ambazo labda kama inaweza kuwa inachangiwa na uwepo wa wahamiaji haramu. Kwa hiyo inawezekana nchi isifaidike kutokana na rasilimali zake kutokana na uwepo wa hawa wahamiaji haramu. Kwa hiyo tunaposema swala zima la wajibu wa mwananchi kuweza kutoa taarifa, kwa sababu ni swala zima kwamba yeye ana jukumu la ulinzi wa swala pamoja na ulinzi wa rasilimali za taifa kama hizi tunapokuwa tunazungumza, kwa sababu hizi zimetengwa mahususi kwa ajili ya kuweza kumnufaisha mwananchi. Kama tunavyosema kama Mtanzania ndio mwenye nchi na ndiye anayetakiwa kunufaika na rasilimali na haki zote zilizotolewa na nchi kwa raia wake.
Tanzania.
Naona kuna simu ya msikilizaji muda mrefu sana ilikuwa imelia, tungempa nafasi ya upendeleo, pengine ingekuwa ni njema zaidi kama kuna mwingine atakuwa anapiga simu moja kwa moja. Lakini pia tunaendelea kwa haraka haraka hapa. Kwa mfano labda mtu ametoka Tanzania amekwenda Kenya kwa mfano kwa haraka haraka na akaenda kufanya kazi ambazo sio rasmi. Akakamatwa Kenya, anarudishwa Tanzania au anaweza kuhukumiwa kule kule Kenya?
Na hapa inategemea na kwa mujibu wa sheria yako. Kwa hivyo sema kama sheria wengine wapo wanafikishwa katika vyombo vya sheria na kuweza kushtakiwa na kufungwa. Zipo kesi nyingi tu ambazo kwa sababu hawa Watanzania ambao nimesema hapo Watanzania 20 ambao wamerejeshwa kutoka mataifa mbalimbali. Kuna wengine ambao tayari washatumikia vifungo kule, baada ya kumaliza vifungo ndio wanaweza kurejeshwa hapa nchini. Ndio.
Haya, tumezungumza mengi sana, lakini pia karibu uweze kuzungumza na Mtanzania mikakati ambayo ikoje ya sasa hivi kwa ajili ya kuhakikisha pia tunakabiliana na uhamiaji haramu, lakini pia vile ambavyo mmejipanga idara ya uhamiaji katika kuboresha miundombinu mbalimbali ili iwe rahisi kutekeleza majukumu yenu. Karibu sana uwanjani wako kwa dakika hizi 3-4. Karibu.
Labda niseme tu kwamba idara ya uhamiaji imejipanga vizuri kama sema kwa ushirikiano na wananchi kuweza kudhibiti sasa hivi swala la wahamiaji haramu. Nimesema kwamba iko mikakati mingi tu. Moja nimezungumza hapa swala lima la kuweza kuwaandikisha hawa kidijitali, kuweza kuwabaini, lakini sasa tuna mpango wetu huu wa uhamiaji mtandao. Kama mtakumbuka tarehe 31 Januari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuja kuzindua pasipoti ya kielektroniki. Hii pasipoti imewekwa ikiwa tu utekelezaji wa awamu ya kwanza, lakini tunakwenda katika kutoa pasipoti visa kielektroniki, tunakwenda kwenye udhibiti wa mipaka yetu kielektroniki. Kwa hiyo baada ya mpango mradi wote ukishakuwa umekamilika, basi tunahakikisha kama swala zima la ulinzi na usalama na udhibiti wa wahamiaji haramu ambayo inakwenda sambamba kabisa pamoja na wenzetu wa NIDA kuweza kupata vitambulisho vya taifa, basi changamoto hizi za wahamiaji haramu zitakuwa zimepungua kama sio kuisha kabisa.
Yaani kwa wale ambao sasa wako mipakani, ambao pengine wanaendelea bado kupokea hawa wahamiaji haramu, nini ambao wanataka kuambia tahadhari pengine kwao?
Tahadhari niseme tu Watanzania wawe wazalendo. Wawe wazalendo kwa sababu madhara ya wahamiaji haramu kama nilivyoainisha ni makubwa. Kwa hiyo na sheria haita sita kuchukua mkondo wake pale utakapogundua kwamba kuna Watanzania wenzetu ambapo wengi tukiwa katika vita hii ya kuweza kupambana na wahamiaji haramu, wao kwa namna moja au nyingine wanatuangusha. Sheria nimesema hapa kuna kifungo cha miaka 20 au jela au faini ya kifungo cha miaka 20 au faini ya milioni 20 ya kutafishwa kwa mali. Kwa hiyo wale wote ambao wanajihusisha na biashara hii, niwaambie tu kwamba watafute kazi nyingine za kuweza kufanya, lakini kazi ya wahamiaji haramu kwa sasa hivi hailipi.
Hailipi msikilizaji. Tuhitimishe kwa wenye viti wa serikali za mitaa. Umeona huu ujumbe ambao tumepewa hapa kwamba yupo Mkongo lakini wenye viti wanasema wamhurumie tuishi pale. Nini athari yako kwa wenye viti wa serikali za mitaa? Tumeona message hapa msikilizaji.
Wenye viti asante.
Naam.
Wenye viti wa serikali wa mitaa kama kwa wananchi kwamba wawe wazalendo zaidi, wafanye majukumu yao, watekeleze kwa mujibu wa sheria zao jinsi inavyoweza kuwaongoza. Kwa hiyo waache tabia za kuweza kuwapangisha au kuingia mikataba ya mashamba, kuwauzia wananchi mashamba na nini ambao wanajua kabisa hao wakisema ni wahamiaji haramu. Kwa hiyo na wao tushirikiane pamoja kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu.
Tuhitimishe na namba ambazo mtu anaweza kupiga simu kwa ajili ya kupata msaada, lakini pia hata kutonya. Unajua kutonya, una hili na hili na hili ili muweze kutekeleza majukumu yenu kwa uzuri zaidi. Namba gani ambazo anaweza akapiga huyu msikilizaji?
Asante sana. Kwanza tuna barua pepe yetu ambayo ni info@immigration.go.tz. Hapa mtu anaweza katuandikia ujumbe wowote na tunamhakikishia kwamba taarifa zinazotolewa pale ni za siri, ni kwa ajili tu ya utekelezaji wa ilani. Lakini vile vile wanaweza kuwasilisha katika namba za simu 0715 83 73 68. Lakini tuna ukurasa wetu wa Facebook, akiingia tu pale uhamiaji atapata taarifa zote zinazohusiana pamoja na swala zima la kuweza kutoa taarifa zetu.
Namba za simu ambazo ni rahisi mtu kuweza kutoa ushirikiano ni 0715 837 368, si ndivyo?
Ndio.
Haya, Tanzania basi wewe ambaye nimeona mitonyo mingi hapa, kwa hiyo hebu elekeza basi hiyo mitonyo kwa wahusika panapostahili kabisa, kwa sababu hapa hata kama ukiendelea kutuma Hautasaidika.
Panapostahili.
Piga simu kwa 0715 837 368, 0715 837 368, utasaidika kwa uzuri zaidi. Tunashukuru sana Mrakibu Ali Mtanda, msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji, kwa pamoja nasi leo katika kipindi cha Morning Jam.
Asante sana, nashukuru.
Na tunafurahi kwa sababu leo tumepata uelewa, lakini pia Tanzania wanahitaji kukumbushwa mara kwa mara ili kuto kujikuta wanaangukia katika mkono wa sheria. Mwanamisi Kajembe, nimeelewa hapa kama ukiwa na mwenza wako usiseme uhalali wa kuwa pamoja nawe Tanzania kwa sababu ni nje ya nchi ukaishi naye tu, hapana. Lazima ufuate sheria kwa mujibu wa taratibu.
Fuata taratibu, yeah.
Sawa.
Sawa sawa.
Hata kama akiwa ni mzazi mwenzako. Ndio sheria inasema hivyo, si ndivyo eh?
Sawa sawa.
Haya, hadi kesho pia leo ni siku letera yako hapa kwa ajili ya kukupa raha. Naitwa Constantine Mihambo, mwenzangu akiwa ni Mwanamisi Kajembe. Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Dodoma, Mwanza, Bukoba, Mbeya, Morogoro, Iringa, Mtwara ya Tanzania.